Mzungu akachoka akaweza kuiaga dunia. Rest in peace. Oh, rest in peace our own David, the wife to Captain Samir. Haya. Haya. Twende sasa. Twende lingine. Haya. Musa Mogire alikuwa kwa vita za kila siku. Domestic violence ikakuwa recorded. Okay, I will go to another domestic violence that it is recorded. Na nimekuambia walikuwa wanaishi watatu, wanne, watatu that is. Captain Samir na Peter M. Mageto na David Joseph Flynn aliaga 2018 baada ya mangumi za hapa na pale na usiku kupigwa mshedede baada ya kuzidiwa na uzito wa Samir. Aliaga dunia 2018. Na mjue ninapoelezea hii maneno, alisema kwamba 2018 alikuwa the first millionaire mwenye alikuwa na pesa mingi sana Amerika, na kwamba he filed a lot of things. Nataka kuwapatia alifile nini 2018. Na mani 2018 alifile what? Hii ndiyo alifile. This was his work and this is what he filed in 2018. Nadhani hamjui maana ya hii. Hii msikilizaji ama mtazamaji, inamaanisha he has almost 1 billion in his account. Hiyo inamaanisha kwamba alikuwa na bilioni 1 kwa account yake. Bankruptcy in other words means that you have a lot of money na that hata Amerika inakuogopa. Sawa? Kwa maana jinsi hii, jinsi gani 2018 bilionea aliweza kuweka bankruptcy. Inamaanisha kwamba uko na pesa mingi kupita kiasi, kwamba unaweza kuwa mwenda wazimu kwa sababu ya pesa. Akasema kwamba kazi yake alikuwa anafanya kwa airport. Pole. Lakini hiyo siku June tarehe 1 2018 alikuwa na work as a regional store trading manager. Tuna underline store. Store kwa Kiswahili sanifu inaitwa gala. Gala. Inaitwa gala. Store inaitwa gala. Alikuwa anafanya kwa gala kama training manager. Wow. Our store manager. Store training 2018. Alitoka kazi June. Baada ya kuajiriwa siku hiyo hiyo akakataa kazi. Siku hiyo hiyo akawacha kazi, akaondoka. Wazimu zikamuonesha kwamba hapa hapafai. Hapa hapafai kabisa. Boss wake alikuwa anaitwa Todd Vaxos, ambaye ndio Chief Executive Officer hapo Dollar General. Nikwambia nawapea evidence, nawapea, kwani nawadanganya? Ndio huyu boss wake, ndio huyu boss wa Samir hapo, nimemuonesha. Si sawa? Haya. Haya. Twende kidogo. Haya. Twende kidogo, turudi nyuma kidogo, kidogo tu. Hakuna shida bado. Mnapoona 2019 alianza kufanya kazi kwa Phoenix Rising Production na akatoka huko. Mnapomuona akipiga wanawake na kuwatusi, sio kesi ya kwanza jamani. Disemba tarehe 16 mwaka 2021 alikuwa akiwa na crime ya new potential criminal or traffic disposition record, disposed in Woodbury County Clerks, domestic abuse, assault, first offense, and is guilty, negotiated.
Unasikia? Ndio hii hapa. And again 16, hiyo ndio kesi ya kwanza na nitawaonyesha. Bado hatujafika. Bado hatujafika wenye tunaenda. Ndio hii. Samir, ndio hii wewe. Nadhani unajua kwamba ulikuwa guilty of ulikuwa domestic violence. Na mimi nashangaa, unakuwa na domestic violence na unapiga mtu wa 63 years. Kumbuka mwenye alimshtaki alikuwa mmoja wao ni David ambaye alikuwa mke wake. David alioa mtu wa Captain Samir alioa mwanaume wa 63 years. Captain Samir anaitwa David. Anaitwa David. Ndio ili aweze kujikimu mahitaji. Na unapiga mtu wa 63 years. Eventually huyu kijana ambaye alikuwa na miaka 63, 64, 63 aliweza kufariki. Hangevumilia mapigo. Ushaisikia ile wimbo anasema, mimi Musa nimechoka sana kuvumilia kama mimi kupigwa pigwa kama mimi punda. DJ tuwekee hiyo ngoma kama iko YouTube. Mimi Musa nimevumilia sana. Hiyo. Leo ni mchambo wa kimataifa. Hakuna mpaka ngoma inawekwa. Mimi Musa. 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 Ehe. Musa. Ehe. Nimevumilia. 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 Haiko YouTube. Mungu mmoja, hiyo wimbo isipokuwa YouTube navunja kila kitu. Sasa kwa hiyo nyumba tunaanza one. Kwa nini nitakuwa nimeangusha? Nimevumilia. Wewe, haiko YouTube. Kwani YouTube haiko hizi enzi? Yeah, haiko. Hebu tuende hii. Wewe. Mzungu akachoka akaweza kuiaga dunia. Rest in peace. Oh, rest in peace our own David, the wife to Captain Samir. Haya. Haya. Twende sasa. Twende lingine. Haya. Musa Mogire alikuwa kwa vita za kila siku. Domestic violence ikakuwa recorded. Okay, I will go to another domestic violence that it is recorded. Na nimekuambia walikuwa wanaishi watatu, wanne, watatu that is. Captain Samir na Peter M. Mageto na David Joseph Flynn aliaga 2018 baada ya mangumi za hapa na pale na usiku kupigwa mshedede. So saa hii wanaishi na Peter M. Mageto tukiongea as we speak. Nyumba yake ili expire juzi 2025 hapo kwa makazi anayoishi ili expire 2025 mwezi wa 4. So sijui alienda wapi. Saa hii wako na David. Saa hii wako na David tukiongea, ako na mwanaume mwingine anaitwa David. Tunapozungumza. Nataka kukuonesha makosa ya huyu mtu ya domestic violence. Mkisikia nimesema vita, mjue ni vita. Ndio hii Oktoba tarehe 20, 2021, domestic abuse, assault, first offense, domestic abuse, assault, first offense, assault, simple domestic abuse, assault offense. Ndio hizi. Anaitwa Samir Mogire Osoro. Samir Mogire Osoro. Kwa hivyo hao wanawake lazima mzoee. Wenye mna date Samir lazima mzoee kwamba vita ni normal. Andika hapo kwako timetable na schedule. Vita ni normal, lazima upigwe. Lazima andika, lazima upigwe na utaenda polisi. Utaenda kushtaki tuongeze. Lazima upigwe. Sawa? Tunaongea nikikupatia evidence kwa karatasi na unapigwa. So normalize, it's normal. It's normal kupigwa. It's normal mangumi. Kumbuka kwamba sio vita peke yake ndio normal. Ni normal kunyang'anywa mali yako kama vile alinyang'anya familia ya David mali yake. Mali ya David. Akisema alioa David.
Akanyang'anya dola kadhaa, ndio maanake alifile kwamba alikuwa bankrupt in 2018. Sawa? Sio shida zangu kwamba ulinyang'anyana pia, lakini ni normal. Wewe kama uko na nyumba mzuri iko na jina yako, lazima muende muandikishiane. Wewe yeye ndio mzee wa bona, yeye ndio mzee wa boma, anakunyang'anya. Kama uko na gari, anakunyang'anya. Kama ni pesa, kanyang'anywa. Ndio maanake kuna mtu alinyang'anywa pesa ya kwenda Dubai, lakini hakujua ni kunyang'anywa. Alinyang'anywa tiketi, lakini hakujua ni kunyang'anywa. Alinyang'anywa za kwenda kunywa na kukula kwa baa, lakini hakujua ni kunyang'anywa. Hiyo ni kunyang'anywa. There is no polite thieving. There is no polite thieving. Kunyang'anywa ni kawaida na ni kitu ambaye hauhitaji kutupigia kelele. Maanake iko kwa record ya serikali kwamba Oktoba 2021 alikuwa na domestic violence ngapi? 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo ni normal na sio shida zetu hizo. Usikuje kutulalamikia. Peter M. Mageto ambaye ako na miaka 31 na mhurumia mtoto wa Mwenyezi Mungu, wana share location na wana share site na Peter M. Mageto and Samir M. Osoro may have shared this address from February 9th, 2020 to November 12, 2024 for 4 years, 9 months, 8 days. Evidence kwa karatasi. Evidence kwa karatasi. Hakuna story mingi. Evidence kwa karatasi. Sawa? Evidence kwa karatasi. Sasa Captain Samir kuanzia tarehe 9 2020, tarehe 9 2020 2020 to November 12 2024. Sawa? That is 4 years, 9 months, 8 days. Ulikuwa ukiishi na Mageto, Peter Mageto. Huyo ni nani? Unaishi na mwanaume mwingine. Asubuhi akienda kuoga unaona mjulusi. Akirudi unaona matako kameparara, unamnunulia lotion. Akitoka akizunguka kwa nyumba mkipika unaona. Usiku mnalala kitanda moja. Mchana mnaenda pamoja out. Wengine wakipeleka bibi zao out, wewe unapeleka Peter Mageto. Manake mzungu alikufa ukamnyang'anya mali, anaitwa David. Alikufa ukamnyang'anya mali, sasa ikabidi ubaki na huyu ambaye ni mchanga, David Peter Mageto. Peter Mageto, kwa hii miaka yote, kwa miaka 4, 4 years, 9 months and 8 days. Nimewaonesha evidence ama nimewaonesha tena ya pili? Not shared apartment. Nimewaambia shared residence kwa nyumba. Nimewaambia kwa nyumba. Hata sasa hivi Samira ako na mwanaume mwingine kwa nyumba. Wako na mwanaume kwa nyumba tukiongea as we speak. Ako na mwingine tukiongea. So mke ambaye ameachwa huku, tafadhali, vile umezoea, vile umezoea tu, vile tu umezoea. How old is Samir? Twende tuangalie how old is Samir. How old is Samir? Let me search if the age is here. Yeah. Anaitwa Samir Osoro Mageto. Samir Osoro, Samir M. Osoro, Samir Mogire Osoro. Current address. Na kupatia mpaka address, ako 32 years old, ana turn 33. Ndio hii hapa. Nimekupatia mpaka nyumba ambayo ili expire juzi November 2021, April to April 2024. Evidence ndio hiyo. Mmeiona? Asante. Ukiniuliza na kujibu na evidence iko katikati. Kwa nini tunataka kuangalia ni kwa nini amezeeka? Tunachambua ni kwa nini Samir amezeeka akiwa na miaka 32. Inawezekana kwamba Samir amezeeka kwa sababu ya ile mvuto wakati ana deal na bababu, damu ika exchange, kwa sababu alikuwa na deal, ameoa mwanaume wa miaka 63.
Sasa yeye akazeeka kwa sababu ya hitilafu za nguvu za kiume ambazo zilienda, the change exchange of chromosomes, yes, through diffusion and through osmosis. You know, diffusion ikikuwa na from a very big place inaenda kwa small place, ama small place inaenda kwa big place, na osmosis inapanda. Sasa Samir in this manner, yeye ndiye alikuwa mmea ambaye huyu mzungu ndio mchanga, ikinyunyuzia maji inapanda hivi, inapanda. Na unajua sasa inapitia kwa thorax yake, kwa abdomen thorax. Unajua ukiangalia Samiri vizuri, wakati unamwangalia, msijali, hii ni maandishi yake, hii ni notebook yake, hii yote unaiona hapa ni yake. Ukimwangalia vizuri, anakaa kama insect, anakaa hivi hivi, ako na macho kubwa mnapomwangalia, na matako kubwa hivi, alafu hapa katikati kidogo kiuno imekatika katika, unaweza angalia uone kama inakaa kama wallet. Sasa hizi macho kubwa ni vile alikuwa anatoa nje wakati wa ngono hivi. Wow! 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 Sasa macho zika pop out. You know the more you ukitoa macho nje, ndio maana yake wanaume wengine wajanja wakikaa wanafunga macho, hata wakisema oh baby, ui, hey, no, ninyoso ninyoso, ngwate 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 ngwate, tandamala tandamala tandamala, ninyoso. Ah. Unaona, wanafunga macho, lakini yeye hakujua, aliamua kufungua macho. Sawa. Sasa ndio manake hii kiuno inakatika kwa sababu ya vile anafanya. Hafanyi mazoezi na kila saa amejikunja, manake akimalizana na babu mzee anajikunja, so tumbo inajikunja kunja hivi, inakaa kama wallet. Ndio maanake kifua yake inakuwaga imeanguka, ukiona inakaa ina matiti mengi kwa sababu ya ile maziwa alikuwa anatoa kwa mzee ikikuja kwake. Pia matako mmeona imenona, nimewambia anakaa kiumbe, inakaa insect. So anakaa kwa na popping eyes ziko nje hivi, alafu huku nyuma matako ni kubwa, hapo katikati. Hata ukiangalia insect has the same character. He has big eyes and a small the thorax is big and the abdomen. You can see it's small. Inakaa kama ka ndawatafutia huyo mnyama niwaoneshe vile anakaa. That's why, because he was dealing with that. So David alifariki. So hii wimbo ni ya kuwekea bibi ya Samir aliyefariki. Alifariki. Nifariki. Hii wimbo tunaomboleza kidogo kwa sababu bibi ya Samir alikufa. Yeah. Tunaomboleza. Tunaomboleza sasa hivi. Safiri salama, msalimu Maulana. Samir hakupata wakati wa kuomboleza. Wacha tuomboleze na yeye. Safiri. Safiri salama, tutaonana baadaye. David, tulikupenda sana lakini ulipenda Mujulus. Msalimu Maulana David. Kila mtu hapa, kama uko na kofia toa, kama umekaa chini simama, kama uko na mshumaa. Samiri mjane. Samiri ni mjane. Rest in peace, David. Yeah. Yeah, I'll be emotional, guys. I'll be emotional. I'll be emotional, guys. I don't want to be emotional, guys. I don't want to be emotional. I don't want to be emotional, guys, because this one can hit me badly. It can really cause some heart attack. Nowadays, you see people are dying of heart failure problems. And you know, I have empathy for Nini. I have empathy for Nani, for people. My heart is so weak.
Sorry sana our own mjane Captain Samir. Captain Samir the mjane. Ulikufiwa na David ta 2018 mpaka leo. Haya basi, twende nalo. Nikaendelea kutafuta location ya 2025. Nikataka kujua alikuwa anaishi wapi 2025. Nikaanza kutafuta, nika navigate. Nyinyi ndio mtaniambia hapa ni wapi, si mko Amerika? Wa Amerika waniambie hapa. Nikataka kujua Samir alikuwa wapi Februari, nikaja kujua alikuwa hapa. Alikuwa hapa na nikauliza kama kitu naweza deliver inaweza kuwa is receiving email, yes, view location. It's normal to live here. So hii ndio location ya Samir as we speak. So location ya Samir nikaipata, nikajua alitoka hapo. Kabla ya kukuja alikuwa na David na akaenda nje akakutana na jamaa anaitwa Markman. Hiyo siku alispend kwa nyumba kwake wakikunywa pombe na kufirana. It is no more. It's no more. Samir the mfiraji. So sasa nikajiuliza Samir, who funds Samir? Nikaja nikapata kwamba kikundi ambayo ni familia ya David ambayo ilinyang'anywa mali yao na pesa zilizokuwa kwa nyumba bado iliweza kuwa inalilia haki. That is the address on his driving license. Really? Kendiville, angalia mtu amesema hivyo. So mimi kama mfuatiliaji wa habari zenu, mimi nikataka kujua kwamba je, Samir akikuja Kenya alikuwa na kitita cha pesa? Hiyo bunda alikuwa tayari amekopa mkisii mwingine. Sasa hivi anadaiwa 4000 USD. Nitaweka huyu mtu kwa mabano kwa sababu ni rafiki yetu na ni gift hapa TikTok, lakini anamdai 4000 USD. So nikasema, je, tofauti ya Captain Samir na Diana Ross ni gani? Nikaja nikajua tofauti ni kwamba mmoja ako na mrija, lakini maisha ni same same. Leo analala kule, kesho analala huko, kesho kutwa analala huku. Ni kawaida. It's normal. It's normal. Sasa DJ kidogo uturudishe kabisa kama vile Boscan uturudisha, nirudishe kabisa kwa nirudishe kwa nini? Nirudishe kabisa kwa kama anavyosema Boscan, nirudishe kwa mood. Captain Samir, I love you so much, my sister or brother. Play this. This for you. Special dedication to you.
Fulani hapa. Yo, tumechoka na fala fulani hapa. This for every fool who thinks clout makes you a man. We talking about Samir the narc. Samir the narcissist, mirror boy full of lies, fake flex, fake life. Tunakuona kama tako yako. Una P syndrome, hebu naita pep. That ain't cute bro, that's toddler talk with no rep. Mwanaume na mashavu za panya, matiti za benta za ingia ICU. Unapigana na wanawake daily, that's what cowards do. Mwanaume gani ana beef na ex wake daily? Zika bibi kwanza ndio utupe maneno ya ujinga. Fala wa ploti, pe, pe, pe. Mdomo kubwa ka viatu za chief, pe, pe, pe. Na akili ndogo kakonokono so stiff. Samir, Samir, Samir nak. Followers si upendo, tunakuangalia juu ya ujinga wako. Mark that. Penthouse Prince na fridge iko empty. Chai strong kwa chupa ya Henny ati lifestyle ya trendy bro. Watu kwenu wanakonda, baba hana Pampers, mama analia njaa na wewe uko TikTok unasema mimi ni gangster, captain wa aviator. Unapata $2 na kuja kutu ya woga. Unadanganya mafala wenzako, lakini tunajua you broke broke, you lying kwa fala fulani. Unapeleka Amerika but wapi wai? This TikTok respect haiji kwa sababu mwanaume ukweli ananadiva, haongei mingi. Small boy brain, ego kubwa kama si ya punda. Mathari na kuita ni wewe tumeka vya rent. Destroyer wa lugha zote, Kiswahili hadi Kizungu. Ukiongea dictionary ulia unavunja kila urefu. Whoever dates this clown.
Now, let's come to this topic, alafu niende break. Captain Samir, umekuja live Uka address Cheryl Gabriela, ukamwambia ni yatima, hana maana, ni yatima. Ni yatima, hana maana. Ukakuja kumtusi, ukasema hana maana kwa hii dunia, she has no value, ni kamaraya tu ambaye nika maraya ambako nika kanaitwa nini, ni kamaraya ambaye hakana maana na nika yatima. Ukaita Talisha, baba Talisha mkufi. Wow, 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 wow. Sawa, Captain Samir. Juu ni kamaraya na akana maana, akana maisha. Ni kamaraya. Akana maana na akana maisha. Captain Samir, let us start with you. Wewe uko hai na babako ako hai. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Babako ako sawa. And I will tell you for free, Boscan, usicharaze Captain Samir na baba yake. Hapana, usimcharaze, mkanyange na umuue. Mwambie ukweli, babako Pampers ni pesa kidogo kuliko pombe unakunywa. Kwa nini anachangiwa kwa kijiji? Kwa nini kunakuwa na kikundi ya kupeleka Pampers kwenu? Basi uko na pesa mingi. Si tuende hapo kwa wazazi vile umekubali, tuende hapo kwa wazazi. Tuende kwa wazazi. Kwa nini kunakuwa na kikundi ya kupelekea mama yako sukari, baba yako Pampers? Kwa nini? Kwa nini anachangiwa? Kwa nini unatukana nani? Kwa nini unatukana Cheryl Gabriela? Why do you do that? Cheryl hajakufanyia kitu. Why do you come and abuse people alafu unataka kuplay victim? It is not normal. That one is not normal. Sitaki kuingia hapo sana juu Kate amekaa hapa, lakini najua atalala tu saa hii. Nikuja na matusi. Juu mimi hapa sijakuja kusema ati oh, nataka tuongee, tuelewane. Mimi nataka tutusiane vile unataka. One on one. Hanasi nimemweka kando vile uliniambia niweke ana kando, twende na wewe. Twende na wewe kidogo. Mwenye atashinda ashinde. You cannot be a manipulator at the same time unataka kujifanya narcissist, unataka kujifanya unataka pull victim card, unataka kuonekana kwamba wewe ndio mzuri. Mimi sijasema mimi ndio mzuri. Lakini mimi nimesema wacha tu watu walale, tuanze vita ya matusi. Mimi na wewe one on one. One on one. Na kabla hiyo chai yako isaviwe ingine jioni, nitakuwa nimekucharaza na nakuinvite. I dare you one on one. Tukutane on a neutral platform. Tuulizane 1 2 3. Tukutane mimi na wewe. I dare you. One on one tukutane na wewe. Na usikose kuja. I promise you. Wacha kulalwe, tuanze matusi. Sio nini? Matusi. Nataka mtu alale, tuanze matusi. Leo leo, sio kesho. Na mimi nakutaka on a neutral platform, one on one, na kusiwekwe mtu mwingine kwa guest. One on one tonight. I have enough time for you. Yeah. I have enough time for you. Sawa?
Peleka Kate bedroom. Time please. Ah, hiyo nimeweka pending, wacha atalala tu, taamka. Nikasikia stories mingi huku nje. Jana usiku nimepigiwa na nani? Nimepigiwa na nani? Nimepigiwa na MC Chris, Sandra, Meet the One, a lot of people who called me. Sijui ni nini happen. Nasikia mnasema ukimwi A, ukimwi B, ukimwi C. I'll come and give you the truth. Nothing.